Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi mwaka 2025. Tukiendelea kujifunza katika kitabu kinachosema Mwinue Yesu Juu. Katika mwezi huu wa Februari tunajifunza mada kuu isemayo Mwinue Juu kama Muumbaji. Hii ni Februari 23. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo unatulinda na kutujali, kwa namna ambavyo umetupatia nafasi kila wakati, kwa jinsi ambavyo unaongoza hatua zetu. Jina lako litukuzwe. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Kila mmoja wetu analo jambo la kuzungumza nawe, lakini zaidi sana kwa pamoja tunasema asante. Tunapokuwa tukiomba tunaamini utatenda, na tunakusihi ukafanya hivyo sawasawa na mapenzi yako. Ila ombi letu asubuhi ya leo tukiomba pia uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema nguvu ya Mungu katika asili na ndani yetu. Warumi sura ya kwanza aya 20, neno la Mungu linasema, kwa sababu mambo yote yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Katika kuulima udongo, mfanyakazi mwenye mawazo ya kina ataona kwamba hazina ambazo hazikufikiriwa zimeanza kufunguka mbele yake. Hakuna anayeweza kufanikiwa katika kilimo au bustani bila kuzingatia sheria zinazohusika. Mahitaji maalum ya kila aina ya mmea lazima yajifunzwe. Aina tofauti zinahitaji udongo na kilimo tofauti, na kufuata sheria zinazotawala kila kimoja ndiyo sharti la mafanikio. Umakini unaohitajika katika kuhamisha miche ili hata nyuzi za mizizi zisijazwe au kuwekwa vibaya, utunzaji wa mimea michanga, kupogoa na kumwagilia, kinga dhidi ya baridi usiku na jua mchana, kuondoa magugu, magonjwa na wadudu waharibifu. Mafunzo na upangaji sio tu huleta masomo muhimu kuhusu maendeleo ya tabia, bali pia kazi yenyewe ni njia ya maendeleo. Katika kukuza umakini, uvumilivu, umakini katika utondoti na utii wa sheria inatoa mafunzo muhimu sana. Mawasiliano ya mara kwa mara na siri ya maisha na uzuri wa asili, pamoja na huruma inayochochewa kwa kuhudumia vitu hivi vya kupendeza vya uumbaji wa Mungu, huchangamsha akili na kuboresha na kuinua tabia. Na masomo yanavyokuwa yamefundishwa yanamwandaa mfanyakazi kushughulika kwa mafanikio zaidi na akili zingine. Education ukurasa wa 111 na 112. Nguvu ile ile inayoshikilia asili pia inafanya kazi ndani ya mwanadamu. Sheria zile zile kuu zinazoongoza nyota na atomi zinaongoza maisha ya binadamu. Sheria zinazotawala shughuli za moyo, zinazodhibiti mtiririko wa uhai mwilini, ni sheria za akili yenye nguvu inayoshikilia roho. Kutoka kwake maisha yote yanatokea. Ni kwa kuwa katika upatanifu na yeye tu ndiyo tunapoweza kupata eneo la kweli la utendaji wake. Kwa vitu vyote vya uumbaji wake hali ni sawa. Maisha yanayoshikiliwa kwa kupokea maisha ya Mungu, maisha yanayotekelezwa kwa kuzingatia mapenzi ya Muumba. Kukiuka sheria yake, iwe ya kimwili, kiakili au kimaadili, ni kuweka mtu nje ya mwafaka na ulimwengu, kuanzisha machafuko, hali ya kutokuwa na mpangilio, uharibifu. Kwa yule anayejifunza jinsi ya kutafsiri mafundisho yake, asili yote inakuwa yenye mwangaza. Dunia ni kitabu cha masomo, maisha ni shule. Umoja wa mwanadamu na asili, pia uhusiano na Mungu, utawala wa sheria wa ulimwengu wote. Matokeo ya uvunjwaji kanuni hauwezi kushindwa kuathiri akili na kuunda tabia. Kama vile wenyeji wa Edeni walivyojifunza kutoka kwenye kurasa za asili, kama vile Musa alivyogundua maandiko ya Mungu kwenye nyanda za Arabia na milima, na mtoto Yesu kwenye milima ya Nazareti, vivyo hivyo watoto wa leo wanaweza kujifunza kutoka kwake. Kinachoonekana kinachora picha ya kisichoonekana. Kwenye kila kitu kilichopo duniani, kutoka kwenye bahari isiyo na mwisho hadi koa dogo zaidi pwani, wanaweza kuona picha na maandiko ya Mungu. Education ukurasa wa 99 na ukurasa wa 100. Hii ni Februari 23, mada ikisema nguvu ya Mungu katika asili na ndani yetu. Mungu atubariki sote.